Walimu hatimaye wamekubali kuhamishwa kwenye bima ya afya ya kitaifa ya SHA baada ya majadiliano na mazungumzo na Tume ya Huduma za Walimu TSC. Akizungumza baada ya kikao cha mashauriano, afisa mkuu mtendaji wa TSC Evelyn Mitei alitangaza kuwa mabadiliko hayo yataanza kutekelezwa kuanzia tarehe mosi Disemba. Wizara ya Afya ilibainisha kuwa SHA itatoa manufaa zaidi ikilinganishwa na bima ya awali ya Minet, ikiwemo upanuzi wa hospitali zinazotoka ama zinazopatikana huduma hizo kwa walimu kutoka hospitali 800 hadi hospitali 900 9,000 kunradhi na 16 kote nchini. Hatua hiyo inalenga kuboresha na kupanua upatikanaji wa huduma bora za afya kwa walimu kote nchini.
We are transitioning to SHA with effect from 1st of December 2025. As you are aware, the medical scheme for teachers under Minet is coming to an end on 30th of November. We are working towards a seamless transition of our teachers to the new medical scheme.
The anxiety which now existed prior to this meeting is been allayed. And because it has been allayed, it is official that we hope the Teacher Service Commission will do all the due diligence such that the teachers of this country benefit from excess of loss and also the ex gratia. I think these are the take-homes that they are going to work on, and also to have some other inclusions which in our view are very pertinent in a medical scheme for the teachers.
We were very keen on what shall happen if things don't work well. I want to assure our members that this scheme has a very clear cancellation clause that calls for a notice to be given within 30 days. I think I'm right. And then cancellation can come in 3 months.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya